Nafurahia sana kujua Bwana ako pamoja nasi na ako na mpango mwema. Nataka nilete neno ambalo litafungua macho yako katika ukweli fulani wa Mungu. Fungua nami katika Luka 11:52, Luke 11:52. Nataka kuzungumzia juu ya funguo, keys. Nataka kusikia maneno ambayo Yesu alisema. Luke 11:52, Luka 11 na mstari wake wa 52. Yesu akazungumza haya maneno akasema, ole wenu enyi wanasheria, kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa. Nataka uone mmeondoa nini? Ufunguo wa maarifa. Wenyewe hamukuingia, na wale waliokuwa wakiingia mmewazuia. Woe unto you lawyers, zingine zinasema scribes, for you have taken away the key of knowledge. The key of knowledge. And then you did not enter yourselves, neither did you allow those who wanted to. You hindered them. Now, Yesu alizungumza mambo mengi sana akiwa hapa ulimwenguni. Na kabla uyaondoshe tu kusema, labda hayana uzito mwingi, kama Yesu mwenyewe aliangalia the scribes, the lawyers, the religious leaders of the day, na akawaambia, the judgment against you or the crimes I accuse you for doing among them. Kwa sababu ukisoma hicho kifungu na ukienda pia the same, almost the same story Matthew, there are what we call the wars. Woe unto you lawyers, woe unto you Pharisees, woe unto you Chorazin, hata miji. Na katika mambo ambayo Yesu alikuwa na shida nayo, if naweza kuita shida, kinyume na wanasheria, the religious, let me call it just the religion of the day, ni ya kwamba walikuwa wameondoa ufunguo, the key to knowledge. If these are not if, because we know these are the words of Jesus. Jesus cannot lie. Jesus does not mince his words. Anasema kile anamaanisha na anamaanisha kile anasema. Kama Yesu aliwaambia mumeuondoa, you have taken away the key of knowledge, then without a shadow of doubt, lazima kila mfuasi wa Kristo akubali kuna ufunguo wa kitu inaitwa knowledge. Bwana asifiwe sana. I mean, you cannot run away from that fact. Jesus was not accusing them of imaginary crimes. Jesus was not talking about imaginary things. He was talking about real things. You have taken the key to knowledge, meaning there is a key that opens. In fact, the same verse in the 20th century translation, it says, you have taken the key to the door of knowledge. Sasa, the 20th century inaongeza, you have taken away the key to the door. Kwa sasa the 20th century inajaribu kuileta in a more modern way. Of course, keys open doors. Yeah, even this one says, how terrible for you, teachers of the law. You have kept the key that opens the door to the house of knowledge. Now, all these translations are leading you to one thing. There is knowledge somewhere, right? But then, there are people, according to Jesus, who had kept the key, who had hidden it, who had withdrawn the key, and the end result is this. Wao wenyewe hawaingii na wenye wanataka kuingia hawaingii. Let me tell you this, and I hope even before we go far, hii itakufungua macho. Wakati unaona in our generation watu hawaelewi mambo ya Mungu, ile tunaita the knowledge of God. Wakati unaona watu wamechanganyikiwa, hawajui nini ni nini, hawajui Mungu ni nani, hawajui kama Biblia ni ya kweli ama si kweli, ni kwa sababu there is a certain knowledge that has been denied. Na hiyo Kulingana na Yesu ni kwa sababu kuna mtu alichukua kifunguo ya, in quotes vile translation zingine, mahali knowledge inawekwa. Kuna mtu alichukua hiyo kifunguo. So sasa we are searching for knowledge and we can't find it because someone has the key. Bwana asifiwe. Sijui kama ushawahi jikuta in a situation ambapo kile unahitaji kiko just behind a closed door. It doesn't matter whether it's your own house. Kwanza ikiwa ni nyumba yako, it's even more terrible. Kujifungia nje, haujawahi ona tera kama hiyo. Kwa sababu sasa unajiuliza, nifunje nyumba, nibomoe ukuta, ning'oe mabati, kwa sababu kile ninataka kiko the other side. Si ati hakiko, kiko, niko sure. Hata I can visualize iko pale kwa meza hivi, lakini sasa siwezi ingia kwa hiyo nyumba. Let me take you even a bit further. Wakati Nuhu aliambiwa atengeneze safina, we know the story, na akatengeneza for many years, na mvua ikaanza kunyesha. Let me present to you something that may shock you at first, but then open your eyes. The people of Noah's time died not because of a flood, but because they lacked the key. Did you hear what I just said? Because maandiko yanasema aje? Siku ile mvua ilianza kunyesha, Mungu alifunga mlango wa safina. So safina ilikuwa, wakati mvua ilianza, of course unajua ilianza kama mchezo mchezo, hii itaisha, tushazoea, wacha kama maji kafike kwa kisingino. Hii hata watu wa meteorology walikuwa wametuambia. Si unaona, hata nimeona asubuhi wakisema hii weekend Kenya kutakuwa na mvua kubwa na wind. So tulikuwa, we were warned. So ukiona kamvua hii weekend usishtuke, hakuna flood anyway. So walianza kuona hivyo, hii ni kitu kidogo. Maji ikaanza kupanda, mchezo mchezo, wakaona maji imeanza kufika kwa magoti. Mchezo mchezo, maji ikafika kwa kiuno, kwa sababu maandiko yanasema Mungu alifungulia the flood gates. So hii si mvua tu, maji ilikuwa inatoka chini na inanyesha kutoka juu. So you can imagine haikuchukua siku. Huku kwetu floods ni build up, siku ya kwanza, mbili, tatu, nne, by the fifth day ndio unaanza kusikia sasa flood imeshika. Siku hiyo kutoka chini maji inatoka, kutoka juu mvua inanyesha, maji ikaanza kupanda. Bado safina walikuwa wanaiona, so wanakimbia hapo. Of course it's not recorded in the Bible, but the way we understand, watu walibisha, hata tunaimbanga nyimbo vile walibisha mlango, "Nuhu tufungulie, Nuhu tufungulie." Lakini maandiko yanasema hata Nuhu mwenyewe hakuwa na ufunguo. He had the ark, but he never had the key, so he could not save anyone who was outside. I want you to get that. Noah was inside the ark. His friends, anasikia haki, huyo ni Patrick, hiyo sauti ni ya Patrick, nataka kumfungulia, lakini sasa mzae, sina funguo, ninataka tu, lakini sasa nitafanya nini? Wale wako nje wanataka kuingia, lakini wanakuta safina iko hapa. Our salvation lies behind this door, but unfortunately we do not have the what? The key. Na wacha nikuambie, tuko na lugha mingi ya kueleza mambo yale ambao tumeshindwa kuya access. Ita ufunuo. Wakati mtu anasema Mungu anipee ufunuo wa hii kitu, kwa lugha ingine hiyo ndio anatafuta. There is a key. Hiyo kitu unataka, unajua iko, you are sure, kwa sababu Mungu wetu ako na kila kitu, lakini deep within you unatambua kuna funguo fulani ambao sina, kuna means ya kuaccess mahali hiyo kitu iko. Wakati actually maombi mingi yetu inakuanga it's about, if I may put it in that, in quotes, it's about a key. Ile tunaita breakthrough. Look at that word. It is to break what? Through. Kumaanisha najua mahali nataka kuenda. It's across there, lakini there is a wall, so I need to break through. Na badala ya kuvunja ukuta, kwa sababu kuna mlango, sinipate tu funguo and then nitaingia hapo. I mean, unaanza kupata kile unang'ang'ana, ile tunaita breakthrough. I'm looking for a key. Wakati unasikia mtu akisema niliishi maisha, niling'ang'ana, nilisumbuka, then siku moja nika We call it through many different terminologies. Nikatambua siri. It's not like hiyo kitu haikukua. Anasema somehow niliweza kufungua mahali iko. I mean, even when we talk about money, we know there is money, a lot of money. I hear Kenya inapoteza bilioni 2 kila siku. That's a lot of money, by the way. I mean, sasa ni saa ngapi? Saa whatever time. Sasa ukiangalia na hiyo hesabu, sasa ni milioni ngapi zimepotea kutoka asubuhi? Na hiyo pesa haijapotea, iko mahali tu. Ukipata key ya mahali hiyo pesa iko, hallelujah. No, let's be honest. Si pesa iko, si tunajua pesa iko. Kile hauna ni nini? Ni funguo tu. Sababu mtu akikwambia hii ndio funguo ya mahali hizo pesa ziko, si utaenda tu uchukue na uchomoke. I mean, kama mtu anaweza tu pitia, I hear ukipitia tu karibu NYS pesa inaingia kwa nini, ukikaribia Afya House pesa inaingia kwa M-Pesa. Ni kukwambia kuna wajamaa wako na funguo, on a lighter note. Hata kama ni forged key, lakini wako na funguo ya mahali hizo pesa ziko. Of course, when we talk about corrupt deals and things like that, of course, that is someone who has access. The thing to understand is this. Keys are what gives you access. Funguo, sasa nitasema aje, ndio inakufungulia. Without a key, you do not have access. You may own what is on the other side. You may have a right to it, but until you have a key, you will never access it. And now that's where the whole idea of warfare, prayer, struggling in life, it's about getting the key. Na nimetumia hiyo scripture ili uone jambo fulani. Yesu anasema wazi ya kwamba wanasheria, the scribes of the day, what they did, and that is exactly what religion does, is to lock the door to the house of knowledge. And we can take that further. Unajua vile maandiko yanasema, watu wangu wanapotea kwa kukosa nini? My people perish for lack of what? But there is knowledge. So according to Jesus, my people perish for lack of knowledge. And the reason why they do not have the knowledge is because someone took the key to the house of knowledge. Na I don't know, sijui sasa kama aliweka kwa mfuko, but kuna mtu ako na hiyo funguo. And the people of God are perishing kwa sababu kuna mtu ako na hiyo funguo, yeye mwenyewe haingii na afungulii wengine waingie. And that's why, and I keep on saying this, you should hate religion with all your heart, because haisaidiangi yeyote. Haisaidii mwenye hiyo funguo. Si unaona maandiko yanasema nyinyi mulichukua funguo, hamukuingia, wenye walikuwa wanataka kuingia hawakuingia. How foolish is that? And that's why religion is the worst enemy. Before you talk about the devil, Yesu alisulubishwa na dini. Na hata leo injili inazuiliwa na udini, kwa sababu wenye wako na hiyo funguo hawaingii na wanafungia wengine wasiingie. Let me show you just a few scriptures talking about keys, then nikurudishe hapa ili ujue kwa nini unahitaji chochote ambacho unakosa katika haya maisha ni kwa sababu you lack the key. You cannot access what you need and what you should have until you get a key. Now, angalia Isaiah 22:22. Isaiah 22:22. Wakati Mungu anaongea juu ya the coming Messiah, na nataka ufuate hii vizuri ili ujue kwa nini Yesu alikuja. Mungu kupitia kwa nabii anasema characteristic moja ya Messiah itakuwa ya kwamba na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake. Yeye atafungua wala hapana atakayefunga, atafunga wala hapana atakayefungua. Haya maneno yamerudiwa katika kitabu cha Ufunuo. Yesu mwenyewe, ili kusikuwa na doubt, akakuja akadeclare. Unakumbuka maneno mliokuwa mumeambiwa na Isaia, mimi ndimi the lion of the tribe of Judah, mimi ndimi niliye na funguo ya nyumba ya Daudi. You can read that in In Revelation, let me just show you, usiseme labda maneno haya ya Isaia yalikuwa yanaongelelea mtu mwingine. Yesu mwenyewe anasema hivi katika Revelation 3:7, Ufunuo 3:7, anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na nini? Aliye na ufunguo wa Daudi. Isaia amesema aliye na ufunguo wa nyumba ya Daudi, but it is still the same. Ufunguo wa Daudi. Kwani ufunguo wa Daudi unafungua wapi? Ufunguo wa Daudi unastahili kufungua wapi? Nyumba ya Daudi. Ufunguo wa hekima, the key of knowledge, inastahili kufungua wapi? The house of knowledge, right? So Yesu anasema mimi ndio niko na hiyo funguo, na kama vile Isaia tu alisema, nikifunga hiyo nyumba ya Daudi hakuna mwenye anafungua, nikifungua hakuna mwenye, because hii key haina duplicate. There is only one key to the house of David. It has no duplicate. So kama umefungua ni mimi nimekupea, kwa sababu mimi ndio niko na hiyo funguo. Kwa nini anaambia huyu malaika hivyo, ama hii kanisa la Philadelphia? Ili waelewe, mnaweza shinda hapo mking'ang'ana na kubishana na kiburi chenu, tutafanya haya, lakini kumbukeni access ya mahali mnataka, mimi peke yangu ndio niko nayo. Mimi ndio niko na hiyo password, and it has no duplicate. Ufunguo wa nyumba ya Daudi, Yesu akasema ni mimi nilio nayo, nikifunga hakuna mwingine. You can do whatever you want to do, but until you get that key from me, you will never access kile kilicho katika nyumba ya Daudi. I don't want to now begin to go into what is in the house of David, but of course you know that is where the kingship, kwa sababu alikuja kama wakati tunaongea juu ya Daudi tunaongea juu ya mfalme, na ndio maana Yesu aliitwa mwana wa Daudi. Daudi alipewa ufalme na ile inaitwa the covenant of salt. Akaambiwa ufalme, utawala hautatoka kwako. By the way, let me just, so that you understand the significance of that. Anyone who has any idea, any desire for dominion, ile tunaita rulership, I want to rule and super rule, I want to have dominion in my place. What you are looking for in now, when you begin to talk about biblical typology, you are looking for the blessing that was upon David. There are several blessings and the covenants in the Bible. We have the covenant with Noah, covenant with Adam, we start there, covenant with Noah, covenant with Abraham. When he was told, I will bless you, make you a blessing to the nations, blah, blah, blah. There is the Davidic covenant. The covenant with David, Mungu tayari alikuwa amewapea ardhi, so it had got nothing to do with the land. Abraham ndiye aliambiwa mambo ya nchi ya Kanaani. Daudi, ahadi ambayo alipewa na Mungu ni ya kwamba kiti ambacho nimekupea sitakunyang'anya kama vile ambavyo nilinyang'anya your predecessor Saul, King Saul. Hii kiti itakaa kwako, na akamwambia out of your loins nitatoa mmoja, ama kutatoka mmoja ambaye kiti cha utawala atatawala milele. And that's why when Jesus came, you need to understand why things occurred the way they occurred. With all the many good people that did great things in the Old Testament, Jesus is not called the son of Abraham, yet he is, right? Alikuja kama Myahudi, so he's a son of Abraham. He is not called the son of Solomon, the wisest man on earth. He is not even called the son of Isaac, the promised son. He is not called the son of Jacob or son of Israel. He is not called the son of Hezekiah. Lakini ukiangalia lineage yake, hao watu wote wako pale. Kwa nini anaitwa Yesu mwana wa Daudi? Kwa sababu unakumbushwa Daudi ndiye alikuwa na agano ya utawala. And let me tell you, if you want dominion in this world, kile tunasema ninataka kutawala, ninataka authority. What you are looking for is what is in the house of David, and there is only one key. Bwana asifiwe sana. So kabla uanze, by the way, I'll teach you this another day. Ukiangalia hizo covenants zote, kila moja unastahili kuipursue, na unakuta kila moja iko na mambo yake. Mambo ya land, ya kibali, vile Abrahamu aliambiwa, I will Bless you. I will give you the land, meaning possessions. I will make your name great. Before you begin to say, mimi sitaki haya mambo yote, may I remind you, even Jesus, and I liked this the other day, I was studying the Gospels and this statement just amazed me. Maandiko anasema Yesu ametoka katika ule mfungo wake wa 40 days, akaingia katika hekalu, akafanya miujiza, and then I think it's recorded in Mark, the language that caught my attention, because the other Gospels still record the same, lakini the language is different. Mark anasema hivi, and the fame of him. Unajua vile tunasemanga, I don't want to be famous. Jesus was famous. The fame of him went everywhere. That is Jesus, the fame. Acha kushinda ukisema ati, oh, mimi sitaki kujulikana, mimi nataka kujulikana. The fame of Jesus. I tell you the truth. The fame of Jesus. When we talk about, so that you understand, najaribu kuonyesha funguo za hizi mambo. As we travel all over the countries, there is kuna ile kitu mtu anataka, ile you want something you are familiar with. So you are taken to so many restaurants. Unaambiwa hii tunakula hii. I mean, Philippines, at least hiyo nilikataa. Wako na delicacy ingine ya kifaranga, si kifaranga, mayai. Naona mayai ya kuku ikiwa na 20 days inapikwa. Alafu sasa hata ipikwi kabisa, inawekwa tu kanini, alafu unatolewa. Ukigonga hivi kichwa ya kifaranga inatokea ikiwa tayari na mdomo, and you are supposed to eat that. Nilipoambiwa hivyo nikasema I think I will pass that. Now, everywhere you go, there are places, there are names. I'm trying to show you why fame, hiyo unaona kama ni kitu isiyo ya maana. But the moment you see KFC, unasema nipelekwe hapo. Because unajua KFC Nakuru, KFC London, KFC Manila, KFC Singapore, KFC Karachi, ukiitisha kuku ni ile kuku unajua. Why? Because KFC has a certain fame. Before you say, sitaki fame. And I have realized, of course, even when our brothers from there come here, the moment tulikanyanga Nakuru wakaona KFC, kina Pastor Javed waliniambia, please, please, take us there. We want to. Because wameona at least we are sure tunaweza kula kitu familiar. Why? KFC has a certain fame. Java has a certain fame. What you need when you say, I want to be famous, when you talk about Jesus, there is what he is known for. He has a certain reputation. Now, I'm telling you this so that you see the access to all those things lies in you getting a certain key. Everything you need is there, but you need a key to access it. There is the key of the house of David. There is the key of knowledge. Elsewhere in Revelation, it talks about, so that I can just show you where the Bible, I'm not just talking about where you can interpret to say that means a key. Direct scriptures. It talks about the key to the bottomless pit. I think it's in Revelation. And that's why sometimes it becomes very amusing when people pray. Oh, shetani nakufunga, tunakufunga, tunakushika mkia, tunakuzungusha, tunakutupa kwa shimo isiyo na mwisho. Let me show you who has the key to that. Even the devil knows, hizo zako ni fako. Huwezi kumtupa hapo. Why? Lazima ufungue kwanza ili umtupe, right? And listen to what the Bible says. In Revelation 9:1. I mean, najaribu kuonyesha vitu very simple kabla uharibu wakati mwingi ukipiga makelele hapo haina. Then the fifth angel. Are you the fifth angel? Najua hii Kenya yetu iko na mambo mengi. We have angels, we have two witnesses. Are you the fifth angel? Malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi.
Naye akapewa nini? Hata yeye hakukuwa nayo, lakini wewe uko nayo. Shetani tunakufunga, tunakutupa kwa shimo lisilo na mwisho. Hii Kiswahili inasema shimo la kuzimu. Kiingereza inasema the key to the bottomless pit. And that's why sometimes we waste a lot of time, because the devil knows, hii ni makelele, matisho baridi, hawawezi nitupa hapo. Why? Lazima wafungue hapo kwanza. Na ninajua hawana funguo. Only one person has that key. Hata haujaambiwa ni nani, but we know God is the caretaker of all keys. Right? Funguo yote ambayo unataka. Lakini unakuta ikisema wazi ya kwamba akapewa funguo ya shimo la lisilo na mwisho. So kabla uanze kushinda ukijijaza hapa vile utafunga shetani na utamtupa huko, lazima kwanza ukue na funguo. Na ilipeanwa kwa hii nyota baada ya malaika watano kupiga tarumbeta. Najaribu kuonyesha tu in a very simple way. Yesu mwenyewe, is it Revelation 1:9, akasema mimi ndimi niliye na ufunguo wa kifo. Anasema aje? Anasema Yesu akijieleza kuna funguo. Najaribu kuonyesha, by the way, Yesu alisema funguo kadhaa ako nazo. 1:18 anasema Revelation 1:18, Ufunuo 1:18, anasema mimi ndiye aliye hai, nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. So kuna mtu mmoja peke yake aliye na funguo za kuzimu na mauti, naye ni nani? Ni Yesu. So kabla uanze kusema oh, tunaombea walio sijui purgatory, tunawatoa huko, my friend, unless wewe ndio uko na hiyo funguo. Na Yesu alisema wazi, mimi ndimi niliye na nini? Na funguo ya mauti na ya kuzimu. Ili nikifungua mahali mauti iko, ninaweza kukuingiza hapo na ninaweza kukutoa hapo. Mimi ndio nilio na funguo. Nataka uelewe hivi. Basi the conclusion now becomes this. Mambo ambayo ninahitaji kuyapata, access, kile ninahitaji ni funguo. Dini inanyang'anyanga watu funguo. Kwa mfano, Yesu aliposema enendeni kote ulimwenguni mkihubiri, ishara hizi zitawafuata. Dini hiyo sheria, maandiko yanasema wanasheria, the theologians, wanakuja na kusema hapana, miujiza iliisha, siku hizi watu hawawezi pona. Sasa watu saa hizi wanakaa bila kupona kwa sababu kama wangekuwa na the knowledge, maarifa ya uponyaji, wangepona. Lakini kuna mtu alikuja akafunga hiyo mlango na akaweka funguo kwa mfuko. Sasa watu wanakaa hawajui kuna uponyaji, yeye mwenyewe haponi na wewe hutapona kwa sababu amekufungia. But I thank God today we can go to the caretaker. Mwenye aliye na funguo zote ni Yesu. Na umwambie, I am bypassing these religious scribes, mimi nataka funguo ya knowledge ili nijue kile ambacho ni available kwangu, na Mungu atakupea. Wacha nikumalizie na kuambia hivi. Wakati Mungu Yesu alikuwa anaongea na Petro, akamwambia nitakupea funguo za ufalme wa Mungu. Hakumwambia funguo ya. He's not telling him about a key. He told him keys. Kumaanisha sasa wakati Yesu alimalizana na hawa scribes na kuwakemea, aliambia Petero na kupea funguo. So wewe na mimi, we have been given keys, funguo za ufalme wa Mungu. Ni kumaanisha chochote ninahitaji kutoka kwa ufalme wa Mungu kuna ufunguo. Of course sasa kazi ile kubwa ni mimi kuomba mpaka nijue nikitaka kitu fulani ufunguo ni gani, kwa sababu si funguo moja, we have been given keys. Hii ndio ufunguo ya hii mlango, hii ndio ufunguo ya hapa. Of course kila mlango, kila kitu katika ufalme wa Mungu kiko na funguo yake. Na changamoto sasa ni kujua hii mlango nafungua na funguo gani, lakini unastahili kuomba na ujasiri wa kujua kifunguo haijachukuliwa tena na wanasheria unless mimi mwenyewe nimewaruhusu.
And that's why now it becomes your responsibility. Inakuwa jukumu yako, in quotes, kunyang'anya dini hiyo funguo na kujifungulia mahali unahitaji, ili uaccess, uweze kufikia chochote unahitaji katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Mahali ulipo nataka uelewe uko na funguo. Dini ndio inakunyang'anya funguo ya maarifa, lakini leo kupitia kwa hili neno na kufungua macho ili ujue unaweza kupata funguo ya chochote ambacho unahitaji, na Bwana atakubariki. Tuonane wakati huo mwingine, na Bwana akupe funguo. Amen.
Thank you for joining us on this broadcast. For more information, prayers, or consultations, contact us through the numbers on your screen. You can also visit us on our branch in Egerton. Thank you, and God bless you.